Waswahili husema kama unaitaka mali utaipata shambani. Ndivyo ilivyo hata kwenye elimu. Ikiwa mtu unataka kupata uelewa au ufahamu wa jambo fulani, lazima usome vitabu. Elimu ni bahari isiyo na mwisho iliyojaa maarifa yasiyo na kifani. Lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka 2025 nchi ya Tanzania inakuwa ni nchi yenye uchumi wa kati na viwanda. Ili kufanya hivyo, juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika ili kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na wanasayansi wengi watakaosaidia ukuzaji wa viwanda nchini. Kwa kuona umuhimu wa elimu, serikali ya India kupitia ubalozi wa India nchini Tanzania umetoa msaada wa jumla ya vitabu vya sayansi milioni 130. Vitabu hivyo ni vile vya biolojia, fizikia, hisabati na kemia kuanzia kidato cha tatu hadi cha sita. Akipokea vitabu hivyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ProfesaJoyce Ndalichako anakiri kuwa vitabu hivyo vitasaidia kuwajengea uwezo na kuinua ufaulu wa wanafunzi katika shule za sekondari nchini Tanzania, ikizingatiwa kuwa sayansi aina tofauti kati ya nchi na nchi, ambapo vitabu hivi vitagawanywa katika maeneo ya vijijini ambayo mengi hayafikiwi na huduma muhimu ikiwemo maduka ya vitabu.
Hakuna kusema kwamba hii ni sayansi ya Tanzania, hii ni sayansi ya Marekani, sayansi ni sayansi tu. Kwa hiyo vitabu vinavyotumika vya sayansi mahali popote vinakuwa na manufaa katika nchi yoyote, kwa sababu sayansi ni somo ambalo ni labda tunaweza tukasema kwa Kiingereza tunasema is a universe subject. Kwa hiyo tuliomba kwa sababu tunalenga kuimarisha sayansi, kwa hiyo tukaona pia pamoja na vitabu vyetu ambavyo tunavyo, lakini kwa kweli vitabu huwa hakuna limiti, ni uwezo tu. Mwanafunzi hata akiwa na textbook 10 anakuwa anapata maarifa hayo hayo ambayo yameelezwa kwa namna tofauti tofauti katika vitabu vingine, inakuwa inamjenga zaidi. Kwa hiyo tuliomba vitabu, na leo hii Mheshimiwa Balozi atanikabidhi vitabu vya sayansi kwa masomo ya hisabati, fizikia, mathematics na biolojia, physics, chemistry, biology and mathematics, na jumla ya vitabu ni milioni 130.
Balozi wa India nchini Tanzania ndugu Sandeep Arya anasema kuwa nchi ya India imekuwa ikitoa misaada mingi nchini Tanzania, ikizingatiwa kuwa nchi hiyo imepiga hatua kubwa ya sayansi hasa ya habari na mawasiliano, ambapo mashirika mbalimbali ikiwemo Microsoft, Wipro, Infopaq na mengineyo mengi inafanya vizuri duniani. Hivyo kupitia msaada huo na mingine mingi itasaidia nchi ya Tanzania kupiga hatua kubwa katika sayansi na teknolojia.
So it's, I think, a collection of books which we see are equivalent to Form 3, Form 4, Form 5 and Form 6 books for maths and science. Science in certain classes are divided into physics, chemistry and biology. So it's a collection of about 75 to 80,000 books from India based on Indian curriculum, which we thought can add value as reference books for students in from Form 3 to Form 6 in the secondary schools in Tanzania.
Pamoja na msaada huo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ProfesaNdalichako anapongeza juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali ya India nchini Tanzania, ambapo mbali na msaada huo wa vitabu, pia serikali ya India ilitoa pesa zenye thamani ya shilingi bilioni 2.8 katika ujenzi wa kituo cha teknolojia ya habari na mawasiliano cha Nelson Mandela kilichopo jijini Arusha, kinachosaidia kufundisha teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi.
Kama alivyoeleza Mheshimiwa Balozi, kwa kweli nchi ya India imekuwa ni marafiki na wamekuwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Lakini mimi kwa sababu nasimamia sekta ya elimu, nirudie kumshukuru kwa mambo mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya katika sekta ya elimu. Kuna ufadhili ambao tulipata wa kiasi cha shilingi dola za Marekani milioni 1.3 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania takribani bilioni 2.8 ambazo zilitumika katika kutengeneza kituo cha kufundishia masomo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo kwa Kiingereza kama alivyoelezea ndio tunasema kwamba ICT Resource Center.
Na unavyoviona hapa ni maboksi ya vitabu vya sayansi ambayo imetolewa na serikali ya India, ambavyo ni vitabu vya hisabati, Fizikia pamoja na Kemia, ambapo vitabu vyote vitaweza kusaidia kuweza kukuza uweledi katika mashule pia na wanafunzi ambao wanasoma katika shule za sekondari kuanzia kidato cha tatu mpaka kidato cha sita. Vitabu hivi kwa mujibu wa waziri vitasambazwa katika mashule ambayo yako maeneo ya pembezoni, lakini pia ambayo yapo maeneo ambayo si rahisi kuyafikia. Mimi naitwa Baraka Ngofira wa Mlimani TV.